Takriban miezi 5 akiwa nje ya serikali ya kaunti ya Meru, aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza sasa amerejea tena, mara hii akizindua rasmi chama chake cha kisiasa kwa maono au matumaini ya kufufua umaarufu wake katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak na mengi zaidi.
Kabati kabati, kaende kaende,
Baada ya kuzima kwa mwangaza wa Kawira Mwangaza kwa takriban miezi 5 sasa, uamuzi ambao mahakama ilishikilia kuwa kanuni na sheria zote za kumbandua uongozini gavana wa Meru zilifuatwa. Kwa sasa kuna mwangaza wa matumaini kwa Kawira.
kaende kaende, kabati kabati.
Mwangaza amezindua chama chake kipya cha kisiasa cha Umoja wa Maendeleo UMP nyumbani kwake eneo la Ntumburi, eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru. Kwenye hafla hii ya uzinduzi, Mwangaza ametumia muda wake kujipigia upatu na kumpiga vijembe gavana wa sasa wa Meru Isaac Mutuma na kuwashtumu wale anawataja kuwa walikula njama ya kumbandua uongozini.
Hakuna haki ilitendeka Meru. Mwananchi wa Meru alitoka asubuhi akamchagua kiongozi aliyempenda, na kwa sababu hakuna haki, huyo kiongozi akaondolewa kwa mlango wa nyuma na wakaingiza wao Bonoko kwa mlango wa nyuma.
Mwangaza amedai kuwa atarejea afisini kabla ya mwaka wa 2027 na kupuuzilia mbali kutimuliwa kwake kuwa hauna msingi wowote.
Nyinyi ndiyo kusema, nyinyi ndiyo kuona, nyinyi ndiyo kusikiza. Mtasema mnataka nani?
Kufikia sasa chama hiki kipya cha Mwangaza kimevutia wagombea kadhaa wanaodai kuwania viti mbalimbali vya kisiasa nchini. Huku uongozi wa chama hiki cha Umoja wa Maendeleo ukitafuta uungwaji mkono kaunti ya Baringo ambapo tayari wanamgombea useneta.
Tutasimamisha, tutapea tikiti zetu kwa all the positions ambazo zimetangazwa ama zitatangazwa na IEBC. Na ninataka kuomba serikali kuu, kwa sababu nilitolewa, sina kazi ingine. Kazi yangu hii mashinani nitaingia vizuri. Naomba tu msinipige tear gas.
Kawira Mwangaza aliondolewa afisini na bunge la Seneti ila akakimbilia mahakamani kupinga kubanduliwa kwake. Baadaye mahakama ikatupilia mbali kesi hiyo na kulazimika kusalimu amri na kuondoka afisini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.